Katibu mkuu wa chama tawala cha UDA Omar Hassan ameomba msamaha kwa kauli yake iliyoonekana kuchochea uhasama wa kijamii, akielekeza msamaha wake kwa wakazi wa eneo la Mlima Kenya. Omar amesema kauli yake iliwekwa visivyo alipozungumza Pwani Alhamisi iliyopita. Haya yanajiri huku viongozi mbalimbali upinzani na viongozi wa kidini wakipaza sauti zao dhidi ya semi za uchochezi wa kikabila. Laban Shaban anaarifu.
Mungu awabariki sana.
Baada ya wimbi kubwa la upinzani kutoka kwa umma, katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar Hassan anapambana kukabiliana na shinikizo zinazoongezeka kufuatia matamshi yake yanayoonekana kuwa yenye kuibua mgawanyiko na uchochezi mkubwa. Katika taarifa rasmi kutoka ofisi yake, mbunge huyu wa bunge la Afrika Mashariki EALA ametetea msimamo wake huku akisisitiza kuwa matamshi yake yaliyozua utata yalieleweka vibaya na kufasiriwa nje ya muktadha uliokusudiwa. Katika utetezi wake, Omar anasawiri uelewa mbovu wa umma wa suala hilo. Anadai kuwa matamshi yake yanazingatia kikamilifu utetezi wake wa miaka mingi kuhusu dhuluma za kihistoria za ardhi katika ukanda wa Pwani. Katika kile kinachoonekana kama msamaha wenye masharti, Omar ameelezea masikitiko yake kwa wale ambao huenda walihisi kukwazika, haswa akiwalenga wakazi wa eneo la kati ya Kenya. Hatua hii inajiri baada ya siku kadhaa za malumbano makali yaliyoanzishwa Alhamisi iliyopita, Omar alipoibua tena suala nyeti la dhuluma za kihistoria za ardhi maeneo ya Pwani.
Tutamrudisha William Ruto two term, na baada ya kumaliza two term ya William Ruto tutajipanga tutaenda mbele namna gani.
Kwa sababu najua hatutapata fursa ya kuongea.
Wakati huo huo, upinzani umeendelea kushambulia vikali, ukiishutumu serikali kwa kuendeleza siasa za ukabila kufuatia matamshi hayo yanayoonekana kuwa ya uchochezi.
Stop targeting the community moja, demonizing them and isolating them.
Kuanzia kwa baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Rais William Ruto hadi safu za upinzani, ukosoaji umekuwa kila kukicha. Mirengo hii ya kisiasa inatoa mwito wa kuwepo kwa nia na juhudi za kuishi pamoja kwa amani na kukomeshwa mara moja kwa siasa za chuki na mgawanyiko. Saa chache baada ya Omar kuomba msamaha, viongozi wa kidini wameongeza uzito kwenye cheche dhidi ya kauli zinazoweza kuchochea uhasama wa kijamii.
Those who come with tribalism and all other classes, those are people of darkness, kuja kugawanya watu, kuleta mambo mengine.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru pia amemkashifu katibu mkuu wa UDA akisema, nikinukuu, "Nimekuwa mstari wa mbele kupinga siasa za ukabila zinazoenezwa na baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya. Vivyo hivyo, napinga vikali matamshi ya Hassan Omar yanayolenga kuwatenga watu wa Mlima Kenya kwa misingi ya kikabila." Mwisho wa nukuu. Laban Shaban, NTV.